Okay, sawa. Nikae hivi sasa. Moja kati ya
Nane nyingine tunatafuta hapa, eh? Tunapata.
Hamna neno. Moja kati ya story kubwa pengine ni hii ya sasa.
Na kwenye kupandisha hii ndio ya kwanza hii. Kwa sababu ndo agent.
Sawa. Mliweka viingilio pale KMC Complex, watu wakaviona, lakini hii leo imekuja taarifa ya kwamba mechi ni Benjamin Mkapa. Pengine ndio story kubwa zaidi. Kwanza tuanzie na hili kwenu kama viongozi, mnalizungumzia vipi?
Ya, taarifa rasmi kama ambavyo imetolewa na bodi ya ligi ya kwamba mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC baina ya Simba Sports Club na Azam FC ama Mzizima Dabi sasa itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni taarifa njema ambayo kila mwanasimba alikuwa anasubiri kuisikia. Na kwa hapa kwa dhati kabisa tungependa kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo pamoja na Baraza la Michezo kwa kuturuhusu kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu uwanja huu upo kwenye matengenezo makubwa kwa ajili ya michuano ya CHAN, lakini kwa serikali yetu kuwa na sifa ya usikivu wametupa uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na yote ambayo yanaendelea katika uwanja huo. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwashukuru kwa dhati serikali yetu kwa kutupa uwanja huo kwa ajili ya mechi hii. Lakini tunaishukuru na kuipongeza pakubwa Bodi ya Ligi ya Tanzania TPLB pamoja na Shirikisho la Kandanda Tanzania kwa kukubali na wao ama wao kubadilisha mchezo, kubadilisha uwanja kutoka uwanja wa KMC kupeleka mchezo wetu uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa walichokiangalia ni maslahi mapana ya mpira wa miguu, na walichoangalia hapa ni faida kwa watu wote, faida kwa Simba Sports, faida kwa Azam FC na faida kwa mashabiki. Kusema kweli ni amuzi bora sana ambalo bodi ya ligi pamoja na TFF wametufanyia, na sisi kama Simba kusema kweli we are very proud kuwa na bodi ya ligi ya aina hiyo ambayo inatanguliza maslahi ya watu wake mbele. Hapa aliyeangaliwa zaidi ni shabiki kuweza kuingia uwanjani na kufurahia mchezo huu mkubwa. Lakini kwa kipekee kabisa na kwa dhati ya moyo wetu kutoka Simba Sports Club tupende kuwashukuru na kuwapongeza Azam FC kwa kukubali na kuwa flexible enough kukubali mabadiliko ya haraka ya uwanja huu. Tunafahamu psychological preparations tayari walikuwa wameshaanza ama wameshamaliza maandalizi ya kujiandaa kwenda kucheza uwanja wa KMC, lakini ndani ya muda mfupi wamepokea mabadiliko ya uwanja. Tena sio tu mabadiliko ya uwanja, ni mabadiliko ya uwanja na mabadiliko ya muda. Kumbuka muda wa kwanza mechi ilikuwa ni saa 10, lakini sasa mechi ni saa 1. Lakini kwa uungwana, ustaarabu na sportsmanship, yani kiwango cha kujali michezo cha hali ya juu kutoka moyoni kwa Azam FC, wamekubali mabadiliko yote bila nongwa wala kelele. Hawa watu wamepitiliza kwenye kiwango cha ustaarabu, na hii yote ni kwamba wanatanguliza maslahi mapana ya mpira wa miguu. Kwa hiyo kwa hili tuna kila sababu kusema kweli kuwashukuru, kuwapongeza na kujivunia Azam FC. Tunafahamu kwa ukubwa na ugumu wa hii mechi, ingekuwa timu nyingine lazima kungekuwa kuna maneno mengi hapa. Hamna, malalamiko yangekuwa mengi, lakini kwa Azam FC kusema ukweli wameonesha ukubwa na ukomavu wa hali ya juu sana. Hatuna budi sisi Simba Sports Club kuwaheshimu kwa uamuzi wao huo wa kukubali kwa haraka mabadiliko haya ambayo yametokea. Na hapa shukrani zetu zinaanzia kwa uongozi wa Azam FC, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na mashabiki wao wanne wa Azam FC ambao tayari walishajiandaa ya kwamba wanakwenda uwanja wa
Wapo wengi lakini.
Wadhani ni wanne.
wengi wanatoka wapi? Sasa msinivuruge sasa hapa nazungumza mema ya Azam FC. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wote wa Azam kwa kukubali mabadiliko haya na kuonesha uungwana wa hali ya juu sana. Mabadiliko ambayo wameyakubali.
Na mabadiliko ambayo bodi ya ligi wameyafanya na serikali kukubali kutupa uwanja sio kwa sababu ya Simba Sports Club, ili lieleweke wazi, na sio kwa maslahi ya Simba Sports Club ama sio kumpa advantage Simba Sports Club. Mabadiliko yaliyofanyika na Azam kukubali mabadiliko haya na bodi ya ligi kupitisha mabadiliko haya ni kwa maslahi ya mpira wa miguu. Tunafahamu Mzizima Dabi ndio dabi ya pili kwa ukubwa katika nchi yetu ya Tanzania baada ya kutoa Kariakoo Dabi. Sasa dabi hii inastahili kuchezwa katika uwanja ambao una hadhi yake. Na mind you, mechi hii sisi na Azam ina mvuto wa aina yake safari hii, mvuto wa kipekee sana kwa sababu ya ubora wa timu zote mbili, kwa maana ya sisi Simba Sports Club taifa kubwa, na mvuto waliokuwa nao Azam FC. Kwa hiyo kwa uwanja wa awali ingekuwa tunawadhulumu mashabiki wengi zaidi, na bodi ya ligi kwa kuona hilo wakasema wacha tuupe mchezo hadhi yake, na serikali wakasema acha tuupe huu mchezo hadhi yake. Kusema kweli hatuna maneno mengi mazuri ya kuwaambia taasisi hizi tatu zaidi ya kusema asanteni sana, mpira wa miguu umeheshimishwa. Sasa tunahamia Benjamin Mkapa, the home of Simba Sports Club.
Okay.
Wengi wamefia hapo, na mara mwisho tumemfia hapo Constantine, tumemzika hapo Constantine. Kaburi lake bado jeupe, hata majani hayajaanza kuota.
Okay. Ilikuwa bila mashabiki safari hii mashabiki.
Na mipango pia ikoje kuelekea kucheza kwenye
Ndo naelekea huko Latifa, usinikatishe. Nitafafanua yote, nitafafanua masuala ya tiketi yote nitafafanua.
Na utatupa ripoti kama umeipokea.
Nitawaambia kila kitu.
Leo kama redio wewe washa, sikiliza.
Nyinyi nimejipanga, nimetoka Qatar, nimetoka Zanzibar, niko sawa sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mabadiliko haya ni mabadiliko kwa maslahi ya mpira wa miguu na hatuna budi kuyaheshimu. Sasa tunakwenda Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni sehemu ya kujidai ya Simba Sports Club. Ni sehemu ambayo Simba Sports tumekuwa tumesha tangaza ufalme wetu katika uwanja huu. Juzi wakati tupo Qatar pale, kila picha zinazokuja zinaonyesha Benjamin Mkapa imejaa, alafu wapinzani wanateketea. Sasa hili ni eneo letu sisi la kuwaangamizia watu, hasa wapinzani wetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha Azam FC. Naamini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Azam FC na wao wana timu bora, wana timu nzuri kama ilivyo kwa Simba Sports Club. Wamekuwa na mwendo wa kusuasua. Tazama mechi yao na Pamba Jiji, mechi yao ya juzi na tena kapata sare sijui na Coast, yes. Lakini hiyo haiondoi ukweli ya kwamba Azam wana timu bora, wana timu nzuri na ina wachezaji wazuri ambao kusema kweli wanavutia kuwatazama wakicheza nao. Mechi baina ya Simba na Azam itakuwa bonge moja la mechi. Bonge moja la mechi kwa sababu ya ufundi ambao utakwenda kuonesha kwanza na benchi la ufundi la Azam FC, lakini vile vile benchi la ufundi la Simba Sports Club, lakini pili uwezo na ubora wa wachezaji wa Simba itakwenda kuifanya mechi hii kuwa mechi bora sana. Hii ni mechi ambayo mtu kwa namna yeyote ile haupaswi kuacha kuiona. Na uzuri mechi ni saa 1 kamili, maana yake ni kwamba utakwenda kazini, utafanya mipango yako ya kikazi kazi, ukimaliza unakuja zako Benjamin Mkapa. Mida kama hii tunamnyonyoa Azam FC, nyama anaelekea kwenye mapigano yake ya ubingwa. Mechi na Azam, au niwape nafasi kidogo muulize swali, maana
Ah, wewe twende twende twende. Sisi tunataka content tu. Wewe shusha, shusha.
haiboi kuongea peke yangu.
Ah, wewe shusha.
Na okay.
Shusha nondo.
Wanangu madriver taxi hapa airport Jumatatu unapokea zako wageni, ikifika saa 12 unafunga ofisi, unaacha taxi yako kama ni hapa, kama ni nyumbani, njoo ni Benjamin Mkapa.
Uzuri kwa Mkapa space ipo.
KMC mlikuwa mnasema bana padogo, hasa ni Benjamin Mkapa.
Si Alfadi zopo tunazo, tutaingia kwenye Alfadi kama
Alfadi mnazo mnaingia mnakuja. Njooni tufurahie. Mechi yetu na Azam ni mechi ya kuelekea ubingwa. Tukifanikiwa kupata ushindi mbele ya Azam FC, Tunakuwa tumeukaribia ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa 60%. Katika wapinzani waliobaki raundi hii ya pili, mmojawapo, kwa maana wapinzani wagumu, mmojawapo ni Azam FC. Tukifanikiwa kumnyonyoa Azam FC, tunabakisha padogo sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa. Kwa ni mechi ambayo inahitaji nguvu kubwa ya mashabiki. Twendeni wana Lunyas, twende tukapigania ubingwa.
Ahmed, ukiacha faida ya mashabiki, faida gani nyingine ambayo kwenu mnaipata, na vipi kuhusu wale ambao wamenunua tayari?
Faida ambayo inapatikana kwa kucheza Benjamin Mkapa, kwanza lazima tukubaliane ya kwamba Benjamin Mkapa ndio uwanja wenye nyasi nzuri kuliko viwanja vyote Tanzania. Maana yake ukicheza Benjamin Mkapa unacheza sehemu salama kweli kweli. Sio tu Simba ana enjoy, lakini hata Azam FC wenyewe wana enjoy kucheza Benjamin Mkapa kwa sababu carpet lile linaruhusu kila kitu kufanyika. Ndani ya Benjamin Mkapa ndio uwanja unamruhusu Kibu Dennis kufunga na kuslide. Unajua viwanja vingine Kibu anakuwa afungi kwa sababu anashindwa kuslide. Sasa Benjamin Mkapa atafunga alafu ana slide.
Okay.
Ndio faida ya kucheza Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ndio uwanja ambao utaona ubora wa kila mchezaji wa Simba Sports. Kwa hiyo kucheza Benjamin Mkapa unakwenda, lakini hata Azam wenyewe wana mafundi wengi ambao wakicheza Benjamin Mkapa na wao wanaenjoy kucheza katika uwanja huu. Hii ni 50-50. Yani sisi tuna enjoy kucheza Benjamin Mkapa na Azam ana enjoy kucheza Benjamin Mkapa.
Kwa upande wa
Ahmed.
Nagombania kuuliza. Aha.
fikiria
Tulishaanza kuuza tiketi na kusema kweli siwezi kusema kitu ambacho hakijatokea, sina elimu hiyo, lakini uwanja wa KMC ungezidiwa pakubwa sana mechi yetu na Azam, kwa sababu trendi ya mauzo ya tiketi ilikuwa inatisha vibaya mno. Watu walikuwa wameshanunua tiketi wengi. Sasa tiketi zilikuwa ni shilingi 20,000 kwa mzunguko na shilingi 30,000 kwa VIP. Baada ya mabadiliko ya venue, maana mabadiliko ya uwanja, tiketi ya VIP ambayo ulinunua kwa shilingi 30,000, tiketi hiyo itakuwa ni tiketi ya VIPA. Hii ni kusema ya kwamba VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Na kwa wale ambao walinunua mzunguko kwa shilingi 20,000 KMC, tiketi hiyo watakwenda kuitumia na kuwa tiketi ya VIPB katika uwanja Benjamin Mkapa. Ni kusema ya kwamba VIPB ni shilingi 20,000. Alafu orange na machungwa itakuwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000.
ulivyomaliza, wakati unahojia ukasema nyinyi na Azam ni kama nzi